Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, naona ametoka lakini ilikuwepo, Mheshimiwa Dr. Biteko, Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Stephen Wasira, Makamu wa Mwenyekiti wa chama chetu, Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Waheshimiwa viongozi wote mliopo, wageni waalikwa wenzangu, Watanzania wenzangu wanaofuatia tukio hili, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya viongozi wenzangu wastaafu tuliojaliwa kuwepo hapa na hata wale ambao kwa sababu moja au nyingine hawakuweza kuja, napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani nyingi na za dhati kwako kwa mwaliko wa kuja kushuhudia jambo hili kubwa na la kihistoria kwa nchi yetu. Hata wale ambao hawakuweza kufika leo wamenituma nikuambie kuwa wako pamoja nawe na washiriki wengine wote katika hafla hii adhimu ya uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo. Mheshimiwa Rais, tunatoa pongezi nyingi kwako kwa uamuzi wako wa busara wa kutaka Tanzania iwe na dira ya maendeleo ya miaka 25 kutoka mwaka 2025 hadi 2050. Uamuzi wako huu umetuthibitishia wazi sisi wazee wastaafu na Watanzania wenzetu na hata ulimwengu kwa ujumla kuwa wewe ni kiongozi makini, mwenye maono ya mbali na mwenye mapenzi makubwa kwa nchi yako. Mheshimiwa Rais, wewe ni kiongozi mwenye dhamira ya dhati ya kuiona nchi yetu na watu wake wanatoka hapa tulipo na tunakwenda kwenye hatua ya juu zaidi ya maendeleo kwa uhakika na kwa utaratibu unaoeleweka na ulio wazi. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Mheshimiwa Rais, aidha tunapenda kutoa pongezi zetu za dhati kwako kwa jinsi mchakato wa kutayarisha dira ya maendeleo, dira ya 2050 ulivyoendeshwa. Ulifanyika kwa weledi wa hali ya juu na ulikuwa shirikishi na jumuishi kweli kweli. Hata sisi viongozi wastaafu tulishiriki kutoa maoni yetu kama walivyoshiriki wananchi wengine wenzetu kutoa maoni yao. Bahati mbaya tu walitusahau kwenye ile clip ile. Lakini walipokuja kutuhoji hawakuja na kamera. Hakika dira ya 2050 inaakisi mahitaji, matarajio, matamanio na maono ya Watanzania walio wengi. Mimi binafsi nilibahatika kukutana na wawakilishi wa Tume ya Taifa ya Mipango mara mbili. Na katika moja ya mikutano hiyo nilikutana na timu iliyoongozwa na aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa tume ndugu Lawrence Mafuru, ambaye leo hatunaye, ametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu amrehemu. Mheshimiwa Rais, nilitoa maoni kadhaa, lakini kubwa la msingi kwangu mimi nilieleza furaha yangu kuona shabaha ya msingi ya dira 2050 itakuwa kuitoa Tanzania kutoka nchi ya uchumi wa kati ngazi ya kwanza au ngazi ya chini na kufikia uchumi wa kati ngazi ya juu ifikapo 2050. From a lower middle income country we are today to an upper middle income country by 2050. Mheshimiwa Rais, kama vile ambavyo dira ya taifa ya 2000 hadi 2025 ya Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa ilitutoa kwenye kundi la nchi maskini sana duniani, low income country, na kutufikisha hapa tulipo sasa kwenye lower middle income country, ni matumaini yetu sisi wastaafu kama ilivyoelezwa na Tanzania wengine wote kuwa dira ya 2050 ambayo mimi naita ni dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itatufikisha kwenye kundi la nchi za uchumi wa kati daraja la juu, upper middle income country, kwa vigezo vinavyotambulika kimataifa. Maana hii swala la vigezo hivi sio vya kibongobongo tu, hivi ni vigezo vya kimataifa. Ameeleza vizuri waziri, maana kuna wakati unaitwa kundi la nchi maskini sana, ikiwa pato lenu la taifa, pato la wastani ni chini ya dola 1045. Ukizidi dola 1045 ndio unaingia kwenye uchumi wa kati. Kuna kigezo chake. Ukienda ukizidi dola 4000 na ushei ndio unaingia sasa kwenye uchumi wa kati daraja la juu, ngazi ya juu. Ukienda ukafikia kwenye dola 12,000 na kitu huko sasa ndio unaingia kwenye uchumi wa juu, yani high income. Kwa hivyo sio vigezo ambavyo Profesa Kitila Kitungo Mkumbo na wenzake watakuwa wanachagua wao. Hivi vigezo ni vya kimataifa, sio vigezo vyetu tu vya ndani hapa. Kasema kwani hatuwezi kufanya vyetu wenyewe? Havipo. Kama unataka kufanya vyako wenyewe itakuwa tu kama unatoka Msoga unakwenda Dar es Salaam. Lakini hivi ni vigezo ambavyo vya kimataifa, na ndio maana nasema kwamba waziri amevieleza vizuri, sina haja ya kuvieleza. Lakini sio tu vigezo kwa maana ya takwimu, lakini ni vigezo pia katika kupima viwango vya maendeleo ya maisha ya Watanzania. Sisi wastaafu, naona yuko Fredi pale, yuko na mtoto wa mkulima ametoka kidogo, niko na mie, lakini kuna majaji wakuu, yani tuko wengi hapa, yuko spika mstaafu, tuko full force hapa. Karibu na Mkuchika naye anasema anataka kustaafu, basi tutakukaribisha. Lakini namuona na mstaafu mzee Paul Kimiti. Tuko wengi hapa. Sisi tunachosema kwa ujumla wetu ni kwamba hili ni jambo linalowezekana. Inawezekana kabisa kutoka kwenye uchumi wa kati wa ngazi ya awali na kwenda kwenye uchumi wa kati kwenye ile ngazi ya juu. Ndiyo, tunaweza. Yes, we can. Kama wapo wenzetu wameweza, na sisi tunaweza. Kama wao wameweza, kwa nini na sisi tusiweze? Kwa nini sisi tushindwe? Tunacho kila kitu cha kutuwezesha kufika huko. Na tukifika hapo, itakuwa imetuweka hatua nzuri ya kufukuzia sasa kuingia kwenye lile kundi la juu kabisa ya high income bracket. Kwa hiyo na ni vizuri kujipa matumaini hayo.
Unatengeneza mipango ya kufika huko. Mheshimiwa Rais, jambo lingine tunalopenda kutoa pongezi ni ule uamuzi wa kuandaa dira 2050 sambamba na kuandaa mpango wa utekelezaji wake. Hatua hiyo ni muhimu kwani itaharakisha utekelezaji wa dira na kutoa matumaini makubwa kwamba malengo tuliyojiwekea yanaweza kufikiwa ifikapo 2050. Profesa Mkumbo ameligusia hapa. Ilipotengenezwa dira ya 2000 mpaka 2025 hakutengenezwa mpango ule wa utekelezaji. Mimi nilipoingia, nilipounda tume ya mipango, kazi ya kwanza nilimpa mtendaji mkuu ambaye ni makamu wa rais sasa, Profesa Dr. Mpango, ni kwanza tufanye tathmini ya dira ya 2000 mpaka 2025, tuko wapi, na baada ya hapo tuamue tutakwenda vipi. Tathmini ikafanyika, na baada ya tathmini kufanyika, mapendekezo yaliyotokea yakawa kwamba tutengeneze ile long term perspective plan LPT, mpango wa muda mrefu wa miaka 15. Tukaugawa katika mipango ya kati, medium term plans tatu ya miaka mitano mitano. Wa kwanza, unleashing the growth potential of Tanzania, wa pili industrialization, na watatu enhancing the competitiveness of the Tanzanian economy in the regional and global marketplace, ambao ndio sasa unamaliziwa kutekelezwa, ambao ndio tunahitimisha ile dira ya 2025. Ndio maana tunasema tunatoa pongezi maalum kwamba mpango huu sasa wa 2050 toka mwanzo umelitambua hilo na unatengenezewa mpango wake. Kwa hili nalo Rais, tunataka tukupongeze sana kwa hilo. Na ndio maana hapa tukasema mna kitu cha uhakika, lakini kuna utaratibu wa uhakika wa kufika kule tunakokwenda. Jambo lingine linalostahili kupongezwa ni kitendo cha kuifikisha dira hii bungeni kwa wawakilishi wa wananchi wa Tanzania. Imefikishwa, imepitishwa, imekubalika. Na safari hii tunatengeneza utaratibu very smooth, yani. Mambo yanakwenda vizuri sana, mpangilio mzuri, taratibu ni nzuri kabisa. Kitendo hicho kinajenga hifadhi na kinajenga uendelevu wa utekelezaji wa dira yenyewe. Mheshimiwa Rais, kwa mambo kwa afu tunasema hongera sana Mheshimiwa Rais. Umefanya jambo kubwa kwa historia na maendeleo ya nchi yetu, jambo ambalo litafanya jina lako liendelee kutajwa kila mwaka kwa miaka 25 mpaka mwaka 2050 na hata baada ya hapo. What a great legacy Mheshimiwa Rais umefanya. Hongera sana Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Sisi wastaafu tumeridhika. Tumefurahi na kufarijika kwamba umeendesha mambo kiprofesa hasa. Lakini unajua, labda niseme kitu kimoja. Unajua huyu kuna kipindi aliteleza tu. Niseme nisiseme? Huyu Kitila Mkumbo alikuwa mwenyekiti wa vijana wa CCM wa mkoa wa Singida. Sijui Mbowe alikuja kumdanganya nini yule pale. Kwa hiyo haya aliyokuwa anayafanya haya ni ya CCM haya. Anakumbuka kule the roots alikotokea. Hongera sana Profesa, na hiyo siri nimeitoa ili watu wajue kwamba uliteleza kidogo lakini umerudi nyumbani, karibu. Mheshimiwa Rais, tunatoa pongezi maalum kwa ndugu Fred Msemwa.
Katibu Mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango, pamoja na